Na mbali na hayo ni kwamba serikali imetamaushwa na idadi kubwa ya watoto humu nchini wanaopitia aina tofauti ya visa vya dhulma katika jamii na visa hivyo kukosa kuripotiwa katika vituo vya polisi kutokana na mila potovu. Katibu mkuu katika idara ya huduma za watoto Karen Agengo anasema takwimu kutoka idara yake mwaka 2019 inaonyesha kwamba mtoto mmoja kati ya wawili amepitia dhulma ya aina moja ama nyingine kabla kufikia umri wa miaka 18. Akizungumza mjini Garissa kwenye mkutano wa kitaifa wa wadau wa ukuaji wa watoto wachanga, katibu huyo alisema serikali imebuni mfumo mpya wa kunakili visa vya dhulma dhidi ya watoto ambao utasaidia kufuatilia visa hivyo kupitia maafisa wake mashinani na haki kutendeka.
Hidden, especially within the community. You find something has happened, but it's this protection around the vice. So we need to also come out and support the girls that are going through this so that this is known and the perpetrators are reported and action taken.
Last decade as a network, we have supported in terms of developing the policy landscape and shaping it. We've also been involved in knowledge sharing, in grassroots engagement. These are more focused right now on community-driven systems change. Community-driven systems change, that we're actually working closer with the community, I mean, closer with the communities to ensure that the families are impacted.
ECD is a fully involved function, and we as governors, me here representing the Council of Governors for that matter, representing FCDC, which as you heard, I was the founding chair.